Kwa habari motomoto na zenye uchunguzi wa kina, sikiliza.
Asante mpenzi msikilizaji wa kituo hichi bora cha matangazo, ni kukaribisha kuweza kuambatana nasi kabisa moja kwa moja katika habari zetu ambazo tumekwenda kuandalia jioni hii. Kwenye mic Lebon Esau Hermane ni mimi huyu hapa. Kwanza muhtasari wa habari zetu. Kazi zimerudi kwa usawa wake katika mji wa Baraka, tofauti na asubuhi hadi mchana wa saa 6 ya tarehe 3 Septemba mwaka huu tunao. Tutakuwa pia huko Ananda ambako raia wa kijiji cha Ananda wanalalamikia uhaba wa maji safi yapata sasa wiki mbili, na hivyo wanaomba shirika la ASIREP kushughulikia swala hilo. Tutakwenda kuwa huko Shabunda ambako katika malengo ya kulinda usalama na maendeleo ya tarafa la Shabunda mkoani Kivu Kusini, kamanda wa sekta ya Operation Sokola ya pili kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kusini na diwani wa tarafa waliendesha kazi za pamoja siku ya tatu ya tarehe 3 Septemba mwaka tunao. Tutakwenda pia kusitisha habari zetu na huko Kivu Kaskazini na habari zisemazo kuwa wakati ambao shirika la rahia la manispaa ya Bulengera mjini Butembo lataja uhafadhali wa hali ya usalama kwa mwezi Agosti mwaka tunao, manispaa hayo yashuhudia siku ya tatu ya tarehe 3 Septemba mwaka tunao kuokotwa kwa mwili bila uhai asubuhi. Ni hayo mpenzi msikilizaji, na mengine mengi, ni kuombe kuweza kufuatilia taarifa zetu hizi ambazo zitasomwa katika lugha la Kiswahili. Nasema karibu. Habari kamili, mpenzi msikilizaji wa kituo hichi bora cha matangazo. Kazi zimerudi kwa usawa wake katika mji wa Baraka, tofauti na asubuhi hadi mchana wa saa 6 ya tarehe 3 Septemba mwaka tunao, ambayo duka na vyombo vya uchukuzi viliweza kusimamisha kazi zao. Hali hiyo imeshuhudiwa hasa kuanzia saa 4 hadi saa 6 bila maafa yoyote, japokuwa kuzorota kwa kazi mbalimbali, pia soko kutokulema katika usawa wake. Hali hiyo imeshuhudiwa pia kwenye bandari la Mshimbaki ambako kazi zimesimamishwa. Baadhi ya wazazi wamekimbilia mashuleni kuweza kuwatoa watoto wao kutokana na hali hiyo. Hali hiyo ya kuzorota kwa kazi mjini Baraka imesababishwa na wito wa uongozi wa uzalendo katika mji wa Baraka katika mazumuni ya kupinga kuteuliwa kwake Jemedari Olivier Gasita kwenye uongozi wa jimbo la kijeshi la 33 kama zilivyoeleza duru za uhakika. Baada ya kurejea kwa kazi kwenye usawa wake kwenye kata tofauti za mji wa Baraka na kuona kwamba vitendo vya usalama vyaendelea kudhibiti usalama kama ipasavyo, huku jeshi la taifa FARDC na wazalendo waendelea kupatikana hapa na pale Baraka daima, ambako kitendo cha wizi wa kawaida kimeshuhudiwa mapema alfajiri ya siku ya 3 ya Septemba 3 mwaka tunao kwenye kata la Makampani, ambako baadhi ya vitendea kazi vya kwaya ya La Trompette ya kanisa la Methodiste Huru parokia Baragumu jimbo la Baraka vilipelekwa na wezi hao. Juma Rashidi mwana wa Mwami ni kiongozi wa vijana wanaoimba na wasioimba kwenye jimbo hilo, anaeleza.
Wezi wameingia na saa 10 za usiku, wamekwenda kutuibia vyombo kadhaa vya uimbaji.
Miongoni mwa vyombo hivyo kuna kitu gani?
Katika vyombo hivyo tumeibiwa mixere tatu, tumekwenda kuibiwa synthesizer, tumekwenda kuibiwa ampli baffle, tumekwenda kuibiwa emeter maiki zote, tumekwenda kuibiwa ampli baffle. Wakati hatuna kura tunatumikisha ampli baffle.
Tumekwenda kuibiwa stabilisateur, nimekwisha sema synthétiseur, na tumekwenda kuibiwa saki zote za simu ambazo zimekuwa zikitumikisha hivyo vyombo tofauti hapo. Kufuri zimekutaniwa, zimefunguliwa na wezi wakakuwa wameingia na wakachagua hivi vyombo. Lakini kuna kitu fulani ambacho nimesaulika, zile uniforme ambazo tunavaaga, na tunavaa uniforme za marke Lacoste, tunaandika parokia Paroisse Baragumu, hizo nazo zimeibiwa. Kwani zimoja tumeogota kwenye mto Malala. Sisi tunaamini ya kwamba tuna watu ambao wanashiriki kwenye usalama, tuna wazalendo, tuna FARDC na tuna polisi. Tunaambia ya kwamba yeyote atakayeona vyombo hivyo vinauzwa sehemu fulani watusaidie, maana kanisa huwa ni wapole zaidi.
Baraka ambako muungano wa asasi za kirahia na vuguvugu za wananchi zinatoa wito kwa raia wote wa jiji la Baraka kuendesha mgomo baridi siku ya Alhamis ya Septemba 4, 2025 ili kupinga uteuzi wake Jenerali Olivier Gasita kwenye uongozi wa jimbo la kijeshi la 33. Abe Kakozi Chakubuta Jojo Ngonda, presidenti wa shirika la rahia la wananchi, anaonyesha hapa sababu yao ya kuitisha mgomo huo baridi.
Hali ambapo tunayo ya kuona kwamba wanatuma wajeshi au generale wanamuita Olivier Gatesa ambapo wamekuja kumene tena maoperation na raia imemkataa, na sisi pia ni ile ile raia ambapo iko Uvira, na sisi raia pia ambapo wako tarafa la Fizi na jiji la Baraka, tunamkataa arudie. Anaweza kwenda kusaidia Bandundu ipo, Kinshasa ipo, Gbadolite ipo, anaweza enda kwenda kuwasaidia, lakini sisi hatutaki mutu ambapo ni mnafiki, mutu ambapo ni traitre, ambapo alisede Bukavu bila vita, baada ya siku 3 mwingine iko bure, na yeye ndo alikuwa chef de charge des operations. Kwani akifika Uvira tena tuna ile ile wasiwasi kwamba inaweza ikafikia tena aingize maadui na ikamatiwe Uvira. Sasa ikikamatiwa, sisi raia tutaishi namna gani? Hatukatai juu ya problemu ya identite yake, tunakataa kwa sababu ni traitre. Bamontare bote, batu ya magari yote, batu bakomersa bote ya jiji ya Baraka, maonje zote ambapo zinatusikia muda kama na huu, tafadhali sana, hakuna gari, hakuna moto, hakuna kazi, hakuna hata servisi ya letenye itatumika kesho. Sisi wote ni kuikama nyumbani, hakuna wanafunzi wa kwenda kwenye mashule. Sisi wote tutaikama nyumbani hadi tuangalie nini leta isikie kilio yetu ya kusema kwamba hatumpendi yule General Olivier pale Uvira, tunataka aondolewe, arudishwe nafasi ambapo ametoka, aende asaidie nchi ingine nafasi.
Abe Chakubuta Jonjo Ngonda, je, uongozi wa jiji la Baraka utakubali wito huo wa mgomo baridi?
Tangazaji, tuko oblige kufanya journée ville morte sans tenir compte na mairie, kwa sababu mairie ni serikali na sisi ni raia, ambapo wanauawa ni sisi raia, ambapo wanachukia yule generale ni sisi raia. Nimekuambia kwamba tunamchukia sio kwamba juu ya ukabila wake au tunamchukia juu ya hali yake ya kimtu. Tunamchukia kwa sababu ni traitre. Tunamchukia kwa sababu alipana mji wa Bukavu, na wakati alipana mji wa Bukavu hakukupiganiwa. Kwa hiyo tuna wasiwasi akiingia, akikuwa pale Uvira, Uvira itaanguka kwenye mikono ya wauni wa M23, Baraka itaanguka kwenye mikono ya M23. Kwa hiyo mtu kama na ule wampeleke ingine nafasi.
Mpenzi msikilizaji, tujielekeze huko kijijini Ananda ambako raia wa kijiji cha Ananda walalamikia uhaba wa maji safi yapata sasa wiki mbili, na hivyo wanaomba shirika la ASIREP kushughulikia swala hilo ili kunusuru maisha ya raia, haswa wakati huu wa kipwa ambao ugonjwa wa kipindupindu unaripotiwa sehemu zote tarafani Fizi. Kwa mujibu wake Kitungano Nyange Fabie, mratibu wa shirika la raia tawi la Ananda ndani ya sekta ya Mtambala, ni kwamba uhaba wa maji safi ulianza Ulianza kushuhudiwa tangu tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka utunao hadi sasa. Kimaendeleo Asirep ambalo lilihusika na utengenezaji wa bomba eneo hilo kuweza kuingilia kati swala hilo. Katika malengo ya kulinda usalama na maendeleo ya tarafa la Shabunda mkoani Kivu Kusini, kamanda wa sekta ya Operation Sokola ya pili kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kusini na diwani wa tarafa hilo la Shabunda waliendesha kazi za pamoja siku ya tatu ya tarehe 3 Septemba mwaka huu tunao ili kufungua baadhi ya barabara na kusaka wahalifu wanaoweka vizuizi vya kutoza pesa barabarani. Mrazi kazi hizo zilisaidia kuunganisha tarafa la Shabunda na Kindu, mji mkuu wa mkoa wa Manyema, kiasi kwamba jipu mbili za kijeshi ziliweza kupita katika eneo hilo. Kazi hizo zilishirikisha wanajeshi na raia wa vijiji mbalimbali vya usultani wa Kisi tarafani Shabunda. Mpenzi msikilizaji, ikiwa ndo unakwenda kututegea sikio, hii ni Redio Moja na tusitishe habari zetu na habari za huko Kivu Kaskazini zisemazo kuwa wakati ambao shirika la rahia la manispaa ya Bulengera mjini Butembo lataja uafadhali wa hali ya usalama kwa mwezi Agosti mwaka utunao, manispaa hayo yashuhudia siku ya tatu ya tarehe 3 Septemba mwaka 2025 kuokotwa kwa mwili bila uhai eneo hilo mida ya asubuhi. John Kameta Paluku, mwenyekiti wa shirika la rahia kwenye manispaa ya Bulengera mjini Butembo, Kivu Kusini Kaskazini, anaeleza yafuatayo.
Cellule Mukondo quartier Karimire mkomine yetu ya Bulengera kuliweza kuonekana mwili sio kuwa na uhai, na ni mwili ya Sarte Kasereka Joseph ambaye anakuwa na miaka zaidi ya 40, na mpaka hapo watu hawajajua nini ilikuwa chanzo ya kifo yake. Na kwa hiyo sisi kama shirika la raia tunatoa pole kwa jamaa ya Kasereka Joseph. Ifo kusema kama Kasereka Joseph alikuwa mkaaji wa Kiondo, teritwari ya Beni, alikuwa Butembo kwa dada yake, lakini ameweza kupoteza maisha. Mpaka hapo hatuyajua nini ilikuwa chanzo ya hiyo kifo, na kwa hiyo tunaita serikali iweze kufanya juu chini na ituambie nini inamaliza watu kunako komine yetu ya Bulengera, paske kila siku tuko napoteza watu, tunapata watu washajikufia, na mpaka hapo serikali haituambie kama shida inakuwa nini. Kwa hiyo tuna exige leta iweze kufanya maankete na ituambie mudele fupi, tuambie ni nini inakuwa chanzo ya hivyo vifo ambavyo vinapatikana kunako komine yetu ya Bulengera, paske haiko normal ke watu wakufe kama nyama, na wale ambao wanakuwa na kazi ya kutusekirize wanajinyamazia comme si kazi yao haitendeke tena.